Hii ni Tanganyika TV. Jina langu ni Erasto Mashauri. Leo tunakuletea biography ya Anzuluni Islokes Floribert. Huyu ni mgombea urais kutokea nchini DRC.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Anzuluni Islokes Floribert alizaliwa katika jiji la Kinshasa, mji mkuu wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mnamo Januari 5, 1983. Yeye ni mtoto wa Anzuluni Bembe Islonyonyi Celestini, mwigizaji mashuhuri, mstaafu wa kisiasa na rais wa zamani wa bunge la kitaifa anayetoka eneo la Fizi katika jimbo la Kivu Kusini. Floribert alilazimika kuondoka nchini kwao akiwa kijana mwenye umri mdogo sana. Ilikuwa ni mwaka 1991, na hii ni kutokana na kuyumba kwa kisiasa kwa wakati huo.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Alitenganishwa na wazazi wake pamoja na nchi yake ya asili akiwa ni kijana mwenye umri wa miaka 8 tu. Alifika katika mji wa Mons nchini Ubelgiji ambako aliendelea na masomo hadi mwisho wa masomo yake ya sekondari mnamo mwaka 2001. Tabu iliyoipata familia yake imemwathiri utoto wake na maisha yake, hasa kuzingatia siasa za Kongo tangu akiwa wadogo. Mwaka 2006 alipata shahada ya chuo kikuu katika sayansi ya siasa kutoka chuo kikuu cha Montreal nchini Canada. Wiki chache tu baada ya kupata diploma yake, Floribert alifanya uamuzi wa kurudi kuishi nchini Kongo, huku akiwa na hamu kubwa ya kushiriki kwa njia thabiti katika ujenzi wa nchi yake. Alifanikiwa kupata kazi na alianza kazi yake katika sekta ya benki nchini DRC. Kwa takriban miaka 10, aliwahi kufanya kazi mfululizo katika vikundi viwili vya benki vya kitaifa, benki ya Standard Bank ya Afrika Kusini na Pan African Ecobank, ambapo alishikilia wadhifa wa mkurugenzi kwenye kitengo cha usalama na hivyo kuwa kijana mdogo zaidi katika wadhifa huo kwa kipindi hicho katika sekta ya benki ya Kongo, na pia kuwa mmoja wa vijana zaidi barani Afrika. Miaka 10 aliyotumika katika sekta ya benki nchini Kongo itamfanya awe mtu anayefahamu zaidi mazingira ya kiuchumi ya Kongo, lakini pia katika baadhi ya nchi za Kiafrika, huku akiendeleza ujuzi thabiti katika usimamizi wa usalama. Kwa mshangao mkubwa aligundua mfumo uliokumbwa na ufisadi na ubadhirifu wa kila aina wa mali za umma. Mwaka 2010 alianza kikamilifu ushiriki wake wa kiraia. Kwanza akajaribu pamoja na ndugu zake wengine kuunganisha nguvu za vijana wa Kongo waliowekwa ndani ya mashirika yasiyo ya kiserikali yaliyoundwa kisheria, ambayo aliona ni muhimu kuleta mabadiliko nchini DRC, nchi ambayo ina idadi kubwa ya watu. Hata hivyo, mpango huo haukufaulu kwa sababu waanzilishi walitambua kwamba mashirika hayo kama yalivyoundwa pia yalitumiwa hasa kwa namna moja ama nyingine kisiasa nchini humo. Mwaka huo huo alikuwa miongoni mwa wajumbe watatu kutoka nchini DRC walioalikwa kwenye mkutano wa kwanza wa kilele wa rais wa Marekani wa wakati huo, Barack Obama, pamoja na viongozi vijana Afrika, mkutano wa Obama Young African Leaders Summit ambao ulifanyika mjini Washington DC. Kupitia tukio hilo, alipata fursa ya kukutana na wahusika wengine kadhaa, vijana wa Kiafrika wenye maono sawa na yake juu ya bara la Afrika, hivyo kumruhusu kupanua mtandao wake nje ya DRC. Kutokana na vuguvugu la kiraia la Senegal na lile la mwenzake wa Burkina Faso, Floribert na vijana wengine wa Kongo kutoka asili mbalimbali nao walianzisha vuguvugu la kiraia na kuliita Filimbi mwaka 2015, linalomaanisha filimbi kwa Kiswahili. Vuguvugu hili la raia wasioegemea upande wowote ambalo Floribert alilianzisha taratibu kuanzia Aprili 2015 hadi Disemba 2022. Lengo lake lilikuwa ni kuongeza ushiriki wa kiraia wa vijana wa Kongo na kuhimiza mazungumzo kati ya vijana na watendaji kijamii na sera kwa kuwapa zana zinazowezekana kuwezesha ushiriki wao wa kiraia na utekelezaji wa haki na wajibu wao wa kiraia kwa dhamira zote na kuleta mabadiliko chanya katika mazingira yao ya kuishi. Mara tu lilipotolewa rasmi, vuguvugu hilo lilipata ukandamizaji mkubwa kutoka kwa nguvu ya kisiasa iliyokuwepo wakati huo, akielezwa kama magaidi na kuwindwa na vikosi vya usalama. Floribert pamoja na wanachama wengine waanzilishi Walilazimisha kuishi uhamishoni. Uhamisho huu wa pili ulidumu karibu miaka 5 na ililazimisha vuguvugu hilo kujipanga kutoka nje ya nchi.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
Tangu uhamishoni, Floribert na wenzie waliendelea kwa dhati kujitolea kwao na kuendelea kuendesha harakati. Pia waliweka mikakati ya kuunganisha nguvu kuu za kisiasa na kijamii, kinyume na matakwa ya rais wa wakati huo aliyebaki madarakani kinyume na katiba, lakini pia kuandaa uchaguzi huru na wa uwazi. Hivyo ndivyo utaratibu mkusanyo wa viongozi wakuu wa vikosi hivi akiwemo rais wa sasa wa Jamhuri ya DRC wakati wa mkutano wa siku 3 kwenye kisiwa cha Gorée nchini Senegal ulioandaliwa mwezi Disemba 2015 kwa kuungwa mkono na wenzao wa vuguvugu la kiraia. Mnamo mwaka 2016, Floribert aliteuliwa kuwa mratibu wa masuala haya licha ya uhamisho wake, ingawa alidhoofishwa na wahusika wakuu wa kisiasa. Mpango huu utakuwa ni hatua ya mabadiliko katika mapambano ya amani ya kuheshimu katiba, kwa sababu utakuwa umewezesha kuwaleta pamoja na kuwaunganisha watu karibu na mahitaji haya. Floribert hakukata tamaa na kisha aliratibu mkusanyiko wa vikosi kuu vya mashirika ya kiraia mwaka 2017 wakati wa kile kilichoitwa mkutano wa Chantry nchini Ufaransa. Ilikuwa wakati wa mwisho ambapo dhana ya mpito bila rais wa wakati huo ingeibuka kama njia mbadala ya kusimamia nchi mwishoni mwa mamlaka ya kikatiba ya rais wa zamani mnamo Disemba 2016. Akiwa amerejea nchini tangu mwezi Novemba 2020, Floribert sasa anaongoza kampuni ya kwanza ya ujasusi ya kiuchumi nchini DRC. Lakini pia anajitosa katika sekta ya mali isiyohamishika na matibabu nchini Ubelgiji, uwanja ambao ulichukua hatua zake za kwanza wakati wa uhamisho wake wa Ulaya. Uzoefu unaopatikana kupitia ushiriki wake wa kiraia ndani na nje ya nchi umefichuliwa na matumizi makubwa katika utekelezaji wa kazi yake kama mshauri wa DRC ambayo anashikilia ndani ya shirika la kupambana na rushwa la Marekani la The Sentry. Majukumu yake mengi kitaaluma hayamzuii Floribert kudumisha ahadi yake ya kiraia ndani ya vuguvugu la Filimbi. Kwa kuheshimu maandishi na sheria zilizowekwa, amekabidhi usukani wa vuguvugu hilo kwa timu mpya ya uratibu tangu mwezi Disemba 2022, ingawa bado ni mwanachama aliyejitolea. Floribert bado amedhamiria kuona raia wa Kongo wanashiriki kikamilifu katika kuibuka kwa Kongo mpya ndani ya Afrika yenye nguvu. Wanashiriki kikamilifu katika kuibuka kwa Kongo mpya ndani ya Afrika yenye nguvu, umoja pamoja na ufahamu. Hiyo ndiyo biography ya Anzuluni Islokesh Floribert ambayo tumekujuza kutokea hapa Tanganyika TV. Ni Erasto Mashauri.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Mbokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote, karibuni sana sana sana. Unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba zetu za ofisi zilizopo hapo chini. Hata kama una matangazo, Tanganyika TV tunaweza kukutengenezea kwa sababu tuna wafanyakazi na madirekta wabobezi waliobobea katika shughuli za video production na graphic design.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.